Inafahamika wazi hakuna kitu kinachoweza kulinganishwa na thamani ya uhai wa mwanadamu, sio kwa fedha wala mali nyingine. Na ndiyo sababu mtu anapomaliza siku zake za kuishi duniani, ndugu na jamaa hubaki kwenye hali ya huzuni kwa kuwa hatarejea tena kwenye uso wa dunia. Kile tunachofanya kwa wengine kiwe kizuri au kibaya, lazima kiturudie kwa namna yoyote ile, kwa sababu asili huwa ina tabia ya kumlipa mtu kwa kile anachotoa, kiwe kizuri au kibaya. Kuwa makini sana kwa kile unachowafanyia wengine. Kumdhalilisha mtu mwingine ni kujidhalilisha, kwani watu watajiuliza, watajisemea moyoni, kama ameweza kuyasema ya wengine namna hii, vipi kwa upande wangu? Hapo utakuwa umejidhalilisha wewe mwenyewe. Mwezi Februari nilikuwa nasoma kitabu cha Matatizo Si Tatizo. Nikakutana na mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa anakosoa sana wengine. Yeye alifikiri anawadunisha wengine, kumbe anajidunisha yeye mwenyewe. Ndugu mmoja alikuwa kwenye sherehe, alimgeukia mwanaume mmoja aliye karibu naye na kuanza kusema vibaya juu ya namna ya kuimba ya mwanamke alikuwa anawaburudisha wageni jukwaani. Akaanza kusema ana sauti mbaya. Unamjua ni nani? Bwana huyo alimjibu, ndiyo, namjua, ni mke wangu. Yule mtu aliyekuwa anahukumu vibaya akasema, samahani, sisemi juu ya sauti yake, bali maneno yake anayoyaimba si mazuri. Nashangaa nani aliyetunga wimbo huo mbaya. Bwana huyo akamjibu, ni mimi niliyetunga wimbo huo. Mkosoaji huyo alijidhalilisha na kujidunisha yeye mwenyewe. Hatua ya kuchukua leo, usiwe mkosoaji, kuwa mpongezaji, maana kuwakosoa wengine ni kujikosoa, kuwadunisha wengine ni kujidunisha. Kwa hiyo hapa tunajifunza kuwa kila tendo kuna ukosoaji ulio kinyume na hilo tendo. Usiwe mkosoaji, maana utajikuta unajidhalilisha wewe mwenyewe. Mimi ni Joel Magese.